Ziara hii ilikuwa ni ziara ya kutembea na kuona jinsi gani inawezekana tukaweza kupata barabara ya kuingia huku msitu wa Minja hadi kufika Mark Peak, ambapo tunategemea kutafanyika zoezi la kuboresha na kuleta utalii mdogo wa ndani. Hasa hapa tuko na ndugu Nicolaus ambaye ni meneja wa TARURA mkoa, na pia yuko dada yetu ambaye ni afisa kutoka Dar es Salaam Zukra, na pia hapa kuna Maradona ambaye ni mheshimiwa diwani wetu, na pia kuna afisa mwingine hapa ambaye ni Sambode Msuya kutoka halmashauri ya Mwanga. Labda mheshimiwa meneja TARURA mkoa, unatuambiaje kulingana na hali halisi tuliona wake hapa tumefika mwisho?
Ya, kama nilivyoagizwa au nilivyoombwa na wadau wa maendeleo au wadau wa utalii, ilikuwa ni kuja kwa ajili ya kuja kuangalia barabara na uwezekano wa kufika katika piki ya huu msitu wa Minja. Kwa kweli nimepita, barabara inapitika. Kwa kweli nimekuja pamoja na kutembea taratibu na kufanya utalii, lakini barabara inapitika, inahitaji matengenezo kidogo kwa kutumia sana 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 tukipata excavator inaweza ikatusaidia kuifanya barabara ikawa inapitika vizuri na watu wakaweza kufika hata kwa magari. Ni sehemu mbili tu zenye changamoto ambazo nimeziona, lakini sio changamoto ukiwa na mitambo. Kwa hiyo barabara inapitika na kwa kweli mazingira ni mazuri. Kwa hiyo naamini kama tukiunganisha efforts au tukiunganisha juhudi kati ya serikali ya kijiji na sisi, barabara itapitika vizuri.
Labda kulingana na hali ambayo ukubwa wa kazi inaweza ikachukua, kama tukipata hivyo vifaa inaweza ikachukua muda gani labda?
Ya, tukipata mtaalamu mzuri wa kuoperate ile excavator, sidhani kama inaweza ikazidi siku 4 mpaka 5.
Okay.
Kwa sababu nika stretch kafupi tu, wala sio parefu sana.
Basi na kwa sababu hili zoezi linalofanyika, hili zoezi sasa hivi la utalii ni zoezi la kitaifa, na hata rais wetu Samia Hassan Suluhu anapambana na hili zoezi kwa ajili ya kufanikisha utalii na kuweza kuingiza mapato mengi nchini kupitia utalii. Nafikiri kwamba halitashindikana, litazungumzika na litafanikiwa. Labda nimsikie mheshimiwa diwani anasemaje hapo.
Labda tu na mimi niseme kama alivyosema mtaalamu kwamba barabara hii kapata hizo mashine za kuitengenezea haitakuwa ina kazi ngumu. Na kweli kama na serikali ingesikia kilio cha watu wa Vuchama hapa na wananchi wa kijiji hichi cha Vuchama Ngofi, tuache kusema kwamba labda hii ni shughuli labda ya mtu. Tufuate yale Samia Suluhu anayoyasema kwamba utalii utailetea taifa mapato. Kama mtaalamu alivyosema, wangetusaidia kama serikali wakatusaidia tukapata hiyo excavator ikatengeneza hii barabara hizo kona mbili kama alivyosema siku 4 au 5, ingekuwa wametusaidia kilio cha wananchi wa kijiji cha Vuchama, kwa maana kata ya Mwaniko.
Asante sana mheshimiwa diwani. Lakini pia tuna afisa kutoka halmashauri ya Mwanga ambaye naamini kabisa kwa ujumbe huu na kutembea huku
Afisa kutoka TARURA.
atamfikishia mkurugenzi wetu Mwajuma Nasombe. Nafikiri pia anaweza akapata habari hizi na kuona kwamba kweli utalii wilaya Mwanga upo na unaonekana, tunapigana uonekane. Sijui wewe unasemaje?
Kwa kweli kama walivyoongea wataalam hapa, mimi kama mwakilishi nafikiri nimeliona na tutafanya juhudi kutokana na maagizo kutoka kwao, tutafikisha angalau tutafanya kitu.
Amina. Lakini tunao mdau hapa, dada yetu Zukra Msuya.
No.
Dada yetu Zukra Msuya, mi nasema anapigana sana kuhakikisha kwamba utalii wilaya ya Mwanga unawezekana. Amekuja mara nyingi, ameingia Mkumbavana, amekwenda kwa Mochani kuangalia historia mbalimbali za misitu na nini kadhalika, na leo hii huwezi amini kwamba ameacha wageni mbali kidogo wanaingia mbuga zetu za Tanzania wakiendelea kuingiza mapato nchini kupitia utalii, lakini ameona kwamba kule waendelee, lakini yeye afike hapa Minja Forest, Ugweno, Ngofi huku Vuchama aweze kuona nini kinaendelea. Karibu Zukra, sema mawili matatu.
Kwanza kama ulivyosema ni kweli nimeacha wageni Mkomazi, lakini nilivyopata wito hapa kwamba engineer wetu kutoka TARURA, kutoka TARURA mkoa anakuja, nikawaacha nikaja hapa haraka kuangalia.
Manager
Kiukweli nimegundua kwamba tuna maeneo mazuri sana ambayo yakiendelezwa Kuliko kwenda kuingia sehemu moja tu kuangalia wanyama, kumbe tunaweza tukaja hapa tukaingia hapa ndani ya huu msitu wa Maki Piki, kwanza tukapata ubaridi wa nature, tunasema ubaridi wa natural, what is natural? Halisi, ambao yani ni kama uko ndani ya AC, lakini ukiwa umesimama hapa tunaweza kuiview mlima Kilimanjaro pale, alafu pia tunaona upande wa pili ambao ni upande wa Kenya.
Wa Kenya.
Kwa hiyo napata wazo kwamba kumbe tunaweza tukaleta wageni wakapita wakaangalia wanyama ambao wako ndani ya mkoa wetu na sehemu iko ndani ya wilaya ya Kilimanjaro pia, kwa sababu Mkomazi imeenda mpaka imetokea Toloha. Kwa hiyo tunaweza tukawaleta wakapita, lakini tukawaleta hapa baada ya pilikapilika za kutwa nzima, wakaja wakaresti, wakapata home, away from home, wakajipumzisha hapa, wakachoma nyama, wakaimba, wakapata na ubaridi wa asili.
Kujipumzisha.
Asante sana Dazuki, umeongea mazuri sana lakini pia mimi nipende kuongeza mawili matatu. Msitu huu ni msitu ambao una mambo mengi. Ukifika una mambo ya tamaduni za huku Ugweno, unaweza ukaingia ukashuhudia. Kuna ndiwa ambao ukifika ikikupenda unaiona, na kuna ndiwa na isipokupenda unaweza usiione. Lakini ni kwa jinsi gani wametulinda hapa tulipo. Kidogo unaona kidogo hamna utulivu sana, kwa sababu ni msitu wenye hifadhi ambao unaweza ukatembelewa na ukaburudisha watalii wakaenjoy. Yani tumesimama, lakini kuna siafu za kutosha. Lakini kwa sababu tunapendwa sana na hawa wazee wahusika waliotangulia wenye msitu huu ambao yani wametulinda, hawa siafu hawana ukali wowote mpaka tuondoke. Yani ni pazuri sana. Asante sana. Narudia.